Kuna bwana mmoja alisafiri kuelekea kijijini, yaani alirudi nyumbani kutokana na ugumu wa hali ya maisha ya mjini.
God have mercy upon us.
Na alipofika kijijini alikuta mtandao wa simu unapatikana bila tatizo lolote. Akaamua kumjulisha mkewe kuwa amefika salama, na alipompigia mkewe alikuta hapatikani, hivyo akaamua kumtumia meseji. Na alipotuma meseji sasa, kwa bahati mbaya ile meseji ikaenda kwa mtu mwingine ambaye ni mama mjane, ametoka kumaliza msiba sio siku nyingi wa mumeo. Na yule mama aliposoma meseji ile alizimia. Mtoto wa yule mama mjane alishangaa, akataka kwenda kuangalia ni nini kilichofanya mama akazimia. Na alipoenda kwa mama akamkuta ameshika simu, kuichukua akakuta ile meseji na akaisoma. Ilikuwa imeandikwa hivi: mke wangu kipenzi, najua utashangaa sana kuiona meseji hii kwa sababu huku nako kuna mtandao kama huko, na mimi nimefika salama, na matayarisho yako ya wewe kesho kuja huku tayari nimeshayaandaa. Jiandae mpenzi wangu, nimekumisi sana kwa hamu. Yule mtoto naye kuona hivyo akajua mama naye ataenda, akazimia. Imeisha hiyo.